Chama asipokuwepo Simba pati matokeo.
Mm.
Mechi ya mwisho Simba kacheza pale, alikuwepo mgeni pale dhidi ya EF.
Mm.
Kapata matokeo bila Chama, bila Saido, bila Shomari Kapombe. Labda yeye ukweli wake upo wapi?
Mm. Eh.
Si mechi moja hiyo, si mechi moja mmebahatisha.
Achana na mechi moja, achana na mechi moja, achana na mechi moja.
Hebu ngoja anitajie mechi nyingine moja ambayo
Eh.
Achana.
wamecheza bila Chama na wakapata matokeo.
Eh. Kwa hiyo unachojaribu kusema ni kwamba Simba bila Chama.
Labda kitu kingine nimeongezee.
Wanalia, wanalia.
Hapana.
Eh.
Ngoja nimeongezee kitu kimoja.
Ndio.
African Sport ile timu ya Tanga pale.
Mm. Ndio.
Tumecheza bila Chama, bila Saido.
Achana na hizo timu ambazo zinacheza
Tumewapia
Lazima kesho mtu hapo, sababu ukiangalia wenyewe wanajua kabisa kwamba AZIZ KI amerudi uwanjani. Sasa hivi ukiangalia game mbili za mwisho AZIZ KI alizocheza amekuwa fiti sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo juzi kuna game ya juzi dhidi ya Kagera Sugar tuliwafunga 5.
Kagera Sugar.
Mm.
Alikuwa anasema alikuwa anafanya mazoezi ya kuwakabili tarehe 16 Simba.
Mm.
Kwa hiyo aje Chama, aje Baleke, lazima jitu life.
Yeah. Mm.
Lakini pia labda niwakumbushe pia mechi ya EF Jean Baleke pale.
Ndio. Mm.
Ile ni mechi ilikuwa kupasha mazoezi tu pale.
Mm.
Na niwakumbushe hapo nyuma mechi kabla hiyo Simba alikuwa kimataifa dhidi ya Raja Casablanca pale.
Ndio. Mm. Mm.
Kawafunga japo tulifungwa, alifunga goli kule.
Mm.
Ukuta wa, labda niwaulize ukuta wa Yanga na Raja Casablanca uko wapi mzuri?
Sawa. Eh. Mm.
Quality yangu niliyokuwa nayo sasa hivi, wachezaji wangu kina AZIZ KI amerudi ndani, Morrison amerudi ndani, ukiangalia Aucho pia Doctor yuko ndani anawasha. Kwa hiyo iwe jua iwe mvua, lazima ufe uwanjani.
Mm. Mm. Mtu anapigwa.
Lazima mtu afe.
Licha ya kuwa na madokta na manesi mtafungwa.
Hiyo
Hata wa madokta
Eh.
no, naona mtani ashaanza kuogopa.
mtafungwa. Mimi siogopi.
Mm.
Naongea kitu ambacho kipo pale Simba. Kwa sasa hivi.
Tunataka football uwanjani, hakuna cha manesi pale.
Ukiangalia licha ya Aucho, licha ya kina Ki, bado Simba ana magoli mengi mpaka sasa hivi na mechi nyingi huyu Chama hakuwepo.
Mm. Mm.
Bado Simba ana perform vizuri pale uwanjani.
Sawa. Nyinyi mnaingiaje? Yaani mnaingia kwa kuwadharau Simba, mnaingiaje ingiaje? Ama ungetamani Dar es Salaam Young Africans wachezaji sasa pamoja na benchi la ufundi waingiaje kuelekea mchezo wa kesho? Yaani waingie wakiwa na mawazo gani katika mchezo wa kesho?
Kwanza kesho Yanga tunaingia bila pressure, kwa sababu ukiangalia tunaingia tukiamini kwamba tunacheza game ni derby, lakini game ya kawaida sana kwetu, kwa sababu ukiangalia mara ya mwisho sisi tulitoa kutoa draw na Simba.
Mm.
Kwa hiyo kesho tunaingia bila pressure.
Mm.
Cha kwanza ni hicho, tunacheza bila pressure sababu tunajua namna kucheza na Simba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini kikosi changu na naamini uwezo wa mwalimu Nabi kwamba atakwenda kupanga kikosi kizuri ambacho kinaweza kikanipa matokeo dakika 90.
Mm. Eh.
Yanga na Simba mtana mara nyingi sana pale. Kuna mtu kama Erasto Nyoni pale, bado yupo pale. Watu wanasema babu, lakini mpira anaupiga pale.
Mm.
Kwa hiyo unategemea Erasto Nyoni aje kupa matokeo mbele ya TK Master.
Sijasema Erasto Nyoni, Simba ana watu.
Sawa.
Nikianzia kuanzia golikipa mpaka pale mbele, Yanga anachomoka watu.
Aishi Manula kuna eteti kwamba pengine huenda asiwepo katika mchezo.
Kwani mechi iliyopita Ismail alikuwepo?
Hakuwepo.
Sasa tulifungwa.
Kwa hiyo hakuna shida.
Clean sheet ilikuwa pale, Ali Salim alikuwepo.
No Manula, no problem.
Hakuna shida, no Chama, no problem.
Eh.
Kwa sasa hivi nasema kwamba nani tumtoe Yanga tumweke Simba atapata namba moja kwa moja.
Maana pale tunawaona kina Kapama
Nani tumweke?
Mm.
wanaweza wakapambana,
Nimesema hivi.
Sawa basi. Nani mchezaji wa Simba ambaye anakwenda kucheza kikosi cha Yanga pale? Ndio.
Kwangu mimi mchezaji wa Simba ambaye anaweza katia nafasi pale Yanga na akapata namba kabisa hakika, hawezi nipinga Chama.
Mm. Mm. Chama.
Kwa sababu Chama ukiangalia ni mchezaji mzuri, performance yake ni nzuri akiwa uwanjani, game zake nyingi umeangalia.
Mm. Mm.
Chama bila Simba so Simba hiyo.
Mm.
Chama bila Simba so Simba.
Mm.
Ukiangalia Chama kwa sababu game ya Simba
Mm.
Wanapiga kelele.
lazima walie kwa sababu hii game tumepoteza. Kwa hiyo unaona Chama ni mchezaji ambaye ana msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba na pia ni mchezaji mzuri sana kwenye kikosi cha Simba.
E bana, sawa, tuko na mashabiki hapa wa vilabu vya Simba pamoja.